Watu wengi hawajaweza kuelewa kwamba kuna siri kubwa imefichwa kwenye hii mikono. Mungu anaongea na Nuhu, ukisoma Mwanzo sura ile ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anamkabidhi Nuhu dunia akimwambia nenda ukaongezeke, ukajaze dunia, ukatawale wanyama na kila kitu kilichoko kwenye hii dunia, nimeiweka kwenye mikono yako. Ina maana vitu vyote Mungu amejua kabisa hivi siweki kwengine, lazima iwe kwenye mikono ya mwanadamu. Na unaweza ukawa wewe upo, lakini mikono yako adui ameshapambana nayo. Mikono hii inaweza beba ugonjwa. Ndio maana korona ilipoingia, ugonjwa wa korona umeingia wapi? Kwenye mikono. Watu wakaacha kusalimiana, wanaogopa nini? Korona. Kwa maana kuna vita vimeingia kupambana na mkono. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vita yoyote ambayo imeingia kupambana na mikono yangu, leo achia.
Vita yoyote ambayo imeingia mikono yangu, Achia.
Mapatano na maagano hutokea kwenye mikono, na mafarakano vile vile hutokea kwenye mikono. Na hii usipoelewa kanisa, utabaki kuwa mbishi wewe na utabaki kukwama wewe. Maana unasema nimeokoka, niko huru, lakini ukweli mikono yako imefanyaje? Ipo kwenye kitanzi, ipo kwenye kifungo. Inaweza pia ikaibiwa mikono yako, inaweza ikaibiwa mikono yako, ikachukuliwa. Uko nayo unaiona katika uhalisia wa mwili na nyama, lakini ukweli imeshachukuliwa. Kila unachofanya, mbona sio mimi? Kila unachofanya, mbona iendi? Kumbe tayari kuna ulimwengu wa roho wamefanya hacking, wakachukua mikono yako. Inaweza ikabadilishwa ya kwako ukanyang'anywa, ukapewa ya mwingine ambaye hafai ama hastahili, ukajikuta unakataliwa, kisa ni mikono. Biblia inasema mama yake Yakobo akatengeneza ngozi ili mikono ya Yakobo ifanane na ya Esau. Na alipoenda baba yake, alichotambua kwamba ni Esau ni mikono. Alisema mikono yake ni ya Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Alivyosema hivyo tayari huyu mtu ameshaibiwa. Mikono inawezaje ikawa ni ya Esau na sauti ikawa ya Yakobo? Ina maana wewe unaweza ukafanywa mateka, mtu akachukua mikono yako, ukawa Dar es Salaam lakini mikono iko Morogoro, ukawa uko hapa lakini mikono iko Iringa. Unapambana, hakuna kitu nakiona, mikono yako haipo. Esau ndicho alichofanya, mikono yake iliuzwa, akabaki hana mikono tena. Ukikosa mikono ya rohoni umekosa kila kitu. Mikono ya rohoni ni mikono ambayo inafanya kazi kuliko mikono hii ya mwilini. Kuna watu hawana mikono dunia hii, lakini wanafanya vitu vikubwa kuliko mtu mwenye mikono miwili. Nani ananielewa hapa? Kuna watu hawana mikono kabisa, mikono yote, lakini anafanya vitu vikubwa kuliko mwenye mikono miwili. Tatizo ni nini? Huyu hana ya mwilini, lakini anaye ya rohoni. Ndio maana unakuta anaenda anakutana na marais, anawasalisha sala ya toba, anawaongoza, wanamsikiliza dunia nzima akiongea, watu wanapiga foleni kumuona. Sio kwamba ana mikono yote, no, hana mikono, lakini ana mikono ya rohoni. Leo naitisha Bwana akupe mikono ya rohoni. Amina yako imelala. Leo naitisha uwe na mikono ya rohoni. Sema kwa jina la Yesu, mikono yangu ya rohoni leo naitisha kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyechukua mikono yangu leo nairudisha kwa jina la Yesu. Mwanzo sura ya 5 na mstari ule wa 29. Watoto wengine wanazaliwa kama mikono. Kama nini? Mikono. Na wengine wanazaliwa mikono ya baraka, wengine wanazaliwa mikono ya matatizo. Soma
Mwanzo 3.
Mwanzo
3.
5.
Mwanzo 5 mstari wa 29 unasema, akamwita jina lake Nuhu akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana.
Huyu ndiye atakayetufariji katika kazi zetu, kazi za mikono yetu. Kuna watoto wengine wanazaliwa tu, familia inatajirika. Wangapi wamewahi kuona hiyo kitu? Amezaliwa tu, baba akapata promotion. Mwingine akazaliwa tu, baba akafukuzwa kazi. Wangapi wamekutana na hivyo vitu? Yaani hivyo vitu vipo, kumbe ni mikono. Amekuja na mikono ambayo inanyang'anya. Kuna wengine wamekuja na mikono ambayo inafilisi. Naongea, Bwana akupe uwe faraja kwa Tanzania. Bwana akupe uwe faraja kwa Tanzania. Mahali penye laana pakawe na baraka kwa jina la Yesu. Kupitia Nuhu dunia ilikuwa imelaanika, lakini kupitia yeye dunia ikabarikiwa upya. Kwa nini? Amekuja na mikono yenye baraka. Amekuja na mikono yenye ushindi. Mikono inaweza ikabeba damu. Unaweza ukawa unatembea, kumbe kuna mtu amerusha mikono, ameongea maneno, na hii mikono nimekuambia inabeba neno lolote. Ukisema neno lolote, hii mikono ni kitu kinakubali, kinapokea na kinaotesha. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, kwa ibada ya leo naitisha mikono yangu popote imewekwa, leo irejeshwe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa hiyo inapaswa uelewe kuomba maombi ya vita dhidi ya mikono. Mwambie jirani yako leo unaingia kwenye maombi ya vita. Sema naingia kwenye maombi ya vita dhidi ya mikono yangu. Yeyote aliyeninyang'anya akachukua mikono yangu, leo lazima arudishe. Leo lazima arudishe. Leo lazima arudishe. Ukubali ukatae, umeokoka sijakataa, lakini mikono yako imekamatwa. Nikawa naongea na mtu mmoja nikamwambia sio mtaji umekosa. Mtaji sio shida, mikono inayopokea huo mtaji. Milioni 20 hizo hapo sio shida. Ni nini hicho ambacho kinapokea? Kumbe ni tayari ni mikono inayoleta utasa. Ikipokea kitu kinaua, hakizai. Mkopo chukua, tatizo sio mkopo wala sio benki, usije ukawachukia. No, mikono inayopokea ndio kuna spirit imeshikilia. Sema kwa jina la Yesu, kupitia hii mikono leo naita wokovu wa Bwana, ukasimame, ukanitakase kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ibrania 12 mstari wa 12. Ibrania 12 mstari wa 12. Ongeza makofi kwa ajili ya mtu wa Mungu anayekuja. Wow, God bless you. Amen. Mikono ambayo haiwezi kushika, leo anaendesha gari.
Kabisa. Kabisa.
Alikuwa mama, leo kawa miss akitembea ni kama swala. Haleluya.
Piga makofi kwa Miss Doto.
Wow, Bwana makofi kwa ajili yake. Yaani unajua sio biashara kubwa unahitaji tu mikono.
Kabisa.
Usiseme oh mpaka niwe sehemu fulani ndio nifanikiwe. No, unahitaji tu mikono. Ibrania 12:12.
Waebrania 12 mstari wa 12.
Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea,
Sema mkono wote uliolegea leo ukaimarike.
mkono wote leo ukaimarike.
Hivi kumbe unaweza ukalegea mikono legelege. Hey, kuna watu leo wanaingia shule, mikono yako inaweza ikafundishwa ikaacha roho ya hasara, ikaacha roho ya kupotea. Jumatano nitagawa dawa za mikono. Hey.
Ahimidiwe Bwana.
Dawa za mikono. Kuna vitu kama sanitizer imeletwa ili kuondoa corona, na mimi nimepewa sanitizer ya kiroho ya kuondoa umaskini, ya kuondoa magonjwa, ya kuondoa madeni, ya kuondoa kukwama.
Hey!
Hey, kampuni imekaa ikatengeneza kitu inaitwa spirit sanitizer. Na mimi katika ulimwengu wa roho nimepanda nikapewa spirit ya kusanitize vitu vya ulimwengu wa roho. Kuna wengine mmepigwa pete za ndoa kwenye ndoto, kumbe ni maroho ya kuzimu yamezuia ndoa yako au yanaharibu ndoa yako. Ninasimama na fimbo ya kikuhani leo, lazima waachie, leo lazima waachie, leo lazima waachie, leo lazima waachie.
Hey! Jina la Yesu.
Pete yoyote uliovalishwa leo naiondoa kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nani ana hasira na hayo majini mahaba? Sema, ewe jini mahaba, mimi sio wako kuanzia leo.
Ewe mimi sio wako ya leo.
Sema kwa jina la Yesu, leo naitisha neema ya Bwana ikanifundishe mikono yangu kupigana vita na vidole vyangu kupiga vita.
Kwa jina la Yesu. Leo na neema ya Bwana fundishe mikono yangu kupigana vita vidole vyangu kupiga vita kuanzia sasa, napiga vita kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa napiga vita kwa jina la Yesu. Lazima ujue kupigana na vita vya kiroho ambavyo vimekushika mikono yako. Biblia inasema majira yale yale Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya, akamshika Yakobo akamchinja. Akaona inapendeza nikiendelea na ishu, akamshika na Petro akamkamata akamweka. Kanisa likasema hatulali. Mwambie jirani yako, nimeamka, nimeamka, nimeamka. Sema lazima kirejeshwe, lazima irejeshwe. Sema kwa jina la Yesu, ninarusha mkuki, ninarusha mkuki kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila aliye dhaifu leo asimame aseme niko hodari. Oh, niangalie, nataka nimalize point mbili tatu, nipo dakika 5. Anasema hivi, aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Yaani inuka, sema mimi ni hodari. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, 11, 12. Hey! Leo ngome yote iliyokushika, yeyote ambaye amefukia mikono yako, leo tunamfunga yeye, wewe tunakuweka huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema leo nawekwa huru.
Leo na
Sema nawekwa huru.
leo nawe leo nawe leo nawe kwa jina kwa jina.
Sema nawekwa huru. Sema nawekwa huru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Anasema mtaweka mikono juu ya nini? Wagonjwa. Nao watafanyaje? Watapata afya. Unaweza jiwekea mkono kwenye kichwa chako. Sema kuanzia sasa naitisha baraka zilizochukuliwa zirejeshwe tena kwa mikono yangu, najibariki kwa mikono yangu, najiponya kwa mikono yangu.
Kuanzia sasa naitisha zilizo zirejeshwe tena kwa mikono najibariki kwa mikono najiponya kwa mikono yangu.
Kama kuna damu yoyote inayoongea vibaya leo wokovu kwa jina la Yesu.
Kama kuna damu naongea leo naitisha kwa jina mikono, mikono yangu,
E mikono yangu, e mikono yangu, leta nguvu ya uponyaji, leta nguvu ya afya njema, leta nguvu ya uweza katika jina la Yesu.
nguvu ya nguvu ya nguvu ya jina la Yesu.
Kuanzia sasa nafungua kila mlango uliofungwa kwa jina la Yesu.
Kuanzia nafungua kila milango uliofungwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Bwana makofi, haleluya. In the name of Jesus we pray. Sema amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Amen. Asante sana, tumemaliza ibada yetu. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo.